The Kenya Kwanza team campaigned in Samburu County, led by Deputy President William Ruto, who requested Samburu residents to rally behind him on the State House bid. Dr. Ruto promised development projects if elected as the next president.
Munataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Munasema tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi ama tubadilishe uchumi tupange ajira ya hawa vijana? Tupange uchumi kwanza? Hebu nione wale wanasema tupange uchumi kwanza. Haya, niko na swali ya pili, mtanisaidia kujibu? Question number 2. Sasa hii uchumi tumekuwa tukipanga na Nairobi, kampuni kubwa kubwa, ati watu watajirike kule juu, alafu pengine baadaye ikawafikia huku chini pole pole. Mumengojea miaka 50 haijafika huku chini. Sasa mimi nauliza nyinyi, mnataka tuendelee kupanga na huko juu, mungojee huku chini, amujui itafika lini, ama mnasema tubadilishe tuanze na chini safari hii?
He cited projects initiated by Jubilee administration, saying he was instrumental in breaking these records.
Si mnajua mimi nashindana na ule mzee ya kitendawili? Mko na hiyo habari? Sasa kwa maoni yenu, hii mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Ni mashindano ya kazi. Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Ama si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Si ule mtu ya kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Si kila mtu amepata nafasi ya uongozi? Sasa niwaulize, tuache ya Kenya, ya Kenya ni mingi, wacha tuongee ya Samburu. Hapa Samburu, si ndio? Mimi nikiwa vice president, si tumesukuma lami kutoka Rumuruti mpaka imefika hapa Maralal, kilomita karibu 120. Ni kweli ama si kweli? Si tumeunganisha stima kutoka watu 2,000, saa hii tuko na watu 13,000 wako na stima. Ni kweli ama si kweli? Si hapa kwenu hamukukuwa hata na college moja ya teknolojia. Saa hii tuko na college Wamba, tuko na college Maralal, tuko na college kule Baragoi. Ni kweli ama si kweli? Si mko na college tatu sasa? Hapa kwenu hamukukuwa na ICU kwa hospitali yenu ya Maralal, mlikuwa mnaenda Nairobi na Nanyuki. Si saa hii iko vifaa kwa hospitali yenu hapo? Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Samburu, kazi ya bwana Kitendawili akiwa prime minister hapa Samburu iko wapi? Kazi yake iko wapi? Barabara alipanga iko wapi? Sitima alipanga iko wapi? Mambo ya hospitali alipanga? Watoto wenu alipanga? Hata sadaka kanisani alilete?
This comes only a few days after Samburu Governor Moses Lenolkulal became the first outgoing governor to drop his senatorial bid so as to focus on the Kenya Kwanza presidential campaign.
Rais wa tano ni nani? William Samoei. Tumekuja na salamu, na kwa sababu naona nyinyi ni watu wa furaha leo kwa sababu ya rais wetu. Kama tunapewa lami kutoka Lerata mpaka Kisima, kuna kitu kingine tunataka? Kama tumepata maji ya Wamba to streamline mambo ya distribution, kuna kitu kingine tunataka? Kama tunapata biashara yetu na tuwatoe wale wakora wanatukataza kufanya biashara ya mifugo yetu, kuna vitu tunataka? Na kama tunapata uajiri ya vijana wetu wa Wamba, kwa sababu tunajua wengi hawana kazi, kuna kitu kingine tunataka? Haya, nataka tuonesha kwa mkono kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 2022 kura ni kwa nani? William Samoei. Kura ni kwa nani? William. Your Excellency, tutahakikishia kitu moja. Hapa Samburu East tuko na kura karibu 25,000. Hii umepata. Ile imebaki sisi wenyewe tutazunguka kijiji kwa kijiji kuhakikisha kwamba tumekujazia nini? Kura yote ya Samburu East na Samburu kwa jumla.
Leaders in his entourage declared their commitment to the deputy president's cause, saying the alliance is stronger and united than ever before behind their hopeful incumbent.
Msitishwe, nyinyi si watu wa kuogopa. Nyinyi mkiangalia sisi na William Ruto, mnafikiri kura zetu zinaweza kuibiwa? Mnafikiri sisi wanaweza kuiba kura yetu? Tunawaambia wajaribu, hawajui watajua. Tunawaambia wale mawaziri wako na kiburi, wanajifanya. Mwana, mimi nawaambia huyo mtu wenu Amebaki na mwezi 2 peke yake. Huyo bosi yenu Uhuru Kenyatta ako na mwezi ngapi? Afunge virago akwende kabisa. Afunge virago afanye nini? Afunge virago afanye nini? Wangapi unasema aende na awachie Wakenya waamue kiongozi wao?
Hawa watu wote walisaini hiyo agreement ya kuzimia, hata hawajui nini iko ndani. Walikuwa wanaonyeshwa saini hapa, wanasaini last page. Wakiwacha State House inawekwa makaratasi ingine. Sisi kwa sababu hustler ako kila pahali, tumejua ile kitu iko katika mkataba ya kuzimia. Number one, pale ndani wameweka ya kwamba biashara yote ya gas ya nchi ya Kenya na maneno ya mafuta ati itawachiwa ile mzee wa kitendawili. Ile kitu ya pili wameweka ati hiyo serikali yao wanatafuta ati mkubwa yake atakuwa rais ambaye anastaafu. Rais huwezi staafu alafu ukuje tena kupanga sisi. Na ya mwisho, hata huyo Tiga project yao hajui nini iko ndani ya hiyo kuzimia. Hajui, yeye mwenyewe hajawahi ona copy. Wote wanatapeliwa. Rais wetu, tunakuheshimu. Wewe uko na pesa kwa sababu uko na biashara mingi. Wewe una control serikali, lakini tunakuambia huwezi nunua haki ya Wakenya kuamua ile coalition wataingia.
ANC party leader Musalia Mudavadi saying all they want is a good government and that Ruto is the best fit.
Yule mzee wa kitendawili wa sasa si yule mzee wa kitendawili ambaye mlipea kura wakati mwingine. Mnaelewa kabisa? Huyu ni tofauti, huyu amezimia. Huyu amepoteza network. Hana network. Huyu ambaye yuko sasa ni mradi wa matapeli kule Nairobi. Sio kitendawili original. Eh? Tunaelewana kabisa? Huyu Mheshimiwa Uhuru ameshika remote namna hii kwa mkono. Eh? Mnaelewa kabisa? Si mnajua remote? Mnajua remote? Haya. Sasa Uhuru akifinya left, kitendawili anaenda left. Akifinya right, anaenda right. Akifinya rewind, anarudi nyuma. Akifinya fast forward, anaenda mbele. Akifinya pause, ana pause. Akifinya sleep, analala. Huyo ndio yule mnamjua? Mlimjua huyo? Basi kwa hivyo hii mambo ya kuzimia sisi hatujui. Sisi kwa Kenya Kwanza tunataka serikali ishinde na serikali iwe ya Kenya Kwanza tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu.
With less than 90 days to the elections, Ruto expressed his optimism on victory, telling Samburu residents that the bottom-up economic model will even the marginalized and pastoral communities by giving them a seat at the decision-making table, allowing them to influence policy direction, adding that this will further development and deepen equality in the country.